Usiku wa Jumapili ya weekend iliyopita kumefanyika fainali za mashindano ya East Africa's Got Talent, fainali ama mashindano ambayo yalikuwa yakiendeshwa na majaji Vanessa Mdee kutoka Tanzania, lakini Jeff Koinange kutoka Kenya, lakini pia Gaetano kutokea Uganda na mwanadada Makeda. Sasa fainali hizi zimeweza kumalizika na mshindi amepatikana, ambapo Ezekiel na Esther kutokea Uganda wameibuka washindi wa mashindano haya, na walikuwa wakishindana na wapinzani wao ambao walifanikiwa kufika fainali kama Janelle Tamara, Jehovah Shalom, DNA, Spellcast pamoja na Intayoberana. Lakini mwisho wa siku kura ndio zimefanya maamuzi na wao wametangazwa kuwa washindi wa mashindano haya ya East Africa's Got Talent, ikiwa ni kwa mara ya kwanza yanafanyika kwa mwaka huu 2019. Sasa Rais Museveni vile vile kutokea Uganda ameweza kuwapongeza Ezekiel na Esther kupitia akaunti yake ya Twitter. Ameweka picha zao alafu akaandika, "My grandchildren have told me about our talented Bazukulu Esther and Ezekiel who have won an East African talent competition this evening. I am told they are very good singers. I congratulate them." Kwa maana ya kwamba wajukuu zangu wameniambia kuhusiana na vijana ambao wana vipaji, kwa maana ya Esther pamoja na Ezekiel ambao wameweza kushinda mashindano ya East African Talent jioni hii. Nimeambiwa kwamba wanaimba vizuri sana ama ni waimbaji wazuri na wapongeza sana. Sasa nimependa by the way kwa Rais Museveni kuweza kureact na kuposti kwenye akaunti yake ya Twitter. Hii inaonyesha kwa kiasi gani pengine mashindano haya yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na kuchukua attention kubwa sana hapa East Africa. So hongera sana kwa Ezekiel pamoja na Esther kutokea huko Uganda ambao wametangazwa rasmi kama washindi wa East Africa's Got Talent kwa mwaka 2019. Unatakiwa kufahamu kwamba kura ndio zilifanya maamuzi. And of course ukiangalia tangia wameanza walikuwa ni watu ambao wanaonyesha wana uwezo mkubwa sana, na ndio maana wameweza kuibuka washindi wa michuano hii, au sio? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.